Taswira halisi ya jinsi familia zinavyotaabika kuwasomesha wana wao, huku wengi wakilemewa na kuzima nyota za masomo yao na watoto wao na kuzima nyota vile vile ya kufikia malengo yao maishani.
Mandhari ya kupendeza na kuvutia macho na kukaribisha kaunti hii ya Kilifi, kaunti iliyo na sifa ya wingi wa madini na vivutio vya watalii. Ni kaunti iliyo na maeneo bunge 7, moja likiwa ni eneo bunge la Ganze. Ganze ilibuniwa mwaka 1988 kama eneo bunge na mwaka 2007 kutajwa kama eneo bunge maskini zaidi nchini. Miaka 16 sasa bado Ganze inataabika kujiinua kimaendeleo. Ardhi yake ya dhahabu ina uwezo na rutuba ya kukuza mimea na kufuga mifugo, lakini kutokana na ukame eneo hili limegubikwa na kiangazi ambacho kinakausha mabwawa ya maji na mimea na kutokomeza wanyama na hata binadamu ukingoni mwa uhai na maafa. Hali hiyo imeathiri ukuaji wa watoto na kuyumbisha masomo yao. Hii ni tathmini ya athari ya ukame katika elimu. Haya ni makala ya Somo la Njaa. Kwa kipindi cha miaka 3 wakazi wa eneo hili hawajapata hata tone la mvua, ukame ukikithiri. Familia zaidi ya 72,000 zimeachwa hoi kukicha kiguu na njia kuhangaikia maji na chakula, ugumu wa maisha ukizilemaza bidii zao kabisa. Hiki ni kijiji cha Uwezo, eneo la Ganze. Tunapiga hodi kwa mzee Karisa Kitao, mzee wa umri wa miaka 67 aliachiwa ulezi wa watoto 6.
Sasa wale nao pia ni wajukuu, wale mamake wakafariki. Kwa hivyo wale vijana wote walibaki na mimi ni peke yake.
Pafukapo moshi hapakosi moto. Jikoni maandalizi ya chakula yanaendelea, wakisubiri kwa hamu na ghamu kusitiri matumbo. Lakini hiki ni chakula ambacho wanakipata mara moja kwa wiki, ya kesho ajuae ni Manani.
Unakosa mchana, jioni ukose. Hivyo hivyo mpaka umalize kama siku 3 ama 4 yenyewe. Mara nyingine umalize wiki, manake bora upate, ukikosa si utalala tu.
Licha ya umri wake analisukuma gurudumu la maisha, lakini hali inazidi kuwa ngumu kila kukicha.
Kwa umri wangu hapa nang'ang'ana kweli, lakini naona nimeshindwa. Angalia ni mvua yenyewe vile haitoki, na mimi ni mtu ambaye nimetegemea kilimo. Kama nimelimalima mahali nikipata ndio naona raha vile kusongea mbele, lakini chakula haipatikani.
Ni maisha ya upweke anayoishi yeye na wajukuu wake, shughuli ya kuchonga vinu ikiwa tegemeo la pekee kuwalisha makinda hawa.
Kwa vile kung'ang'ana, wajua ni ile tamaa ya kusema huyu kijana nisipofanya bidii pengine wanaweza wakawa wezi hawa watu.
Watoto nao wameshindwa kwenda shuleni kutokana na ukosefu wa karo na hata ukosefu wa chakula cha kuwapa nguvu ya kufika shuleni.
Basi hawa vijana wana karibu miezi 7 kutoka wafungue bado hawajaenda shule, kwa karo haiwezekani, ni shida ya chakula.
Ni taswira sawia tunayokumbana nayo tena mita chache kutoka kijiji hiki. Nyanya wa umri wa miaka 65 anaishi na kovu la kumpoteza mwanawe aliyewaachia watoto 6.
Mamake akafariki, nikabaki na huyu huko. Hata mazishi ya mamake sikuiona. Nikafanya kusikitika sana, hata kula kwenye sili.
Anadai babake watoto hawa ni miaka 3 sasa hajawajulia hali wanawe.
Hawa watoto kula ni shida. Huyu hata hakaa kulia, huyu akiingwa shule tu machozi yatoka. Sasa mimi sina la kufanya. Nikifika hapo mimi natoa machozi kabisa na nimekwama. Hawa kama wana wazazi wao wameondoka, babako simjui yuko wapi.
Tulifika hapa majira ya asubuhi, watoto wakiwa wamelala usingizi mwanana, lakini dhiki huchacha Pindi tu wanapofungua macho yao. Angalau leo wamepata kiamsha kinywa japo bila mkate wala maandazi.
Jana hakukula chakula cha kutosha, uji tu. Hawa ni wakubwa lakini unaona hata hapa imetoka hawali wakashiba, ni chakula cha shida shida.
Jua linapochomoza ni wajibu kutimiza ndoto zao, lakini siku huwa nzito mno kutokana na makali ya njaa.
Wanashindwa kwamba haya bekani hapa msiende, maana mkienda huko mtaanguka, ni hivyo hivyo. Jana mmekosa, mchana mmekosa, hivi mmelala, nifanyeje? Huyu ndiye alikuwa ndalala huko shule, huyu akasaidiwa ni walimu. Huyu una nini? Akasala kulia. Ah, ni njaa, ni njaa. Wakateremka hapo chini hapa, wakachukua chai wakampa, akasimama akasoma.
Anderson mwenye umri wa miaka 12 akiwa kifungua mimba, kwake haijawa rahisi kuhimili njaa sembuse wadogo zake.
Alikuwa tuko kwa uwanja tunafanya PE, na huyo mtoto alipofanya hiyo zoezi akaanguka chini. Wanafunzi wenzake wakamwambia kwamba mwalimu yuko na njaa, yuko na njaa, yuko na njaa. Na huyo mtoto hakusimama kweli, kwa sababu alikuwa amekosa chakula karibu kwa kama siku mbili hivi.
Na pindi wanapofika shuleni kama wanafunzi wengine hutaabika. Utawaona baadhi wamelala, wengine japo wanamsikiliza mwalimu, lakini huenda fikra ziko kwengine.
Concentration yao kwa darasa si mzuri, watoto wanasinzia, ukifundisha, ukiuliza maswali hawarudishi kujibu maswali.
Unapata pia wanapoenda mchana kule kurudi, basi utapata kwamba kuna kama watoto 20 hivi hawakurudi. Ukiwaulizia sema mwalimu, mimi nilipeza tangu juzi kula. Kwa hivyo sasa huwezi kumlazimisha kwamba awe atakaa hapa shuleni.
Idadi ya wanafunzi imepungua kwa kiasi kikubwa katika shule nyingi tangu kuwepo kwa janga la ukame, wengi wakilazimika kusalia nyumbani kusaidia katika kuchuma riziki, kutafuta maji, huku wengine wakishindwa kusoma kutokana na kukosa nguvu, njaa.
Kuna watoto 30 katika shule yangu hapa walianguka na msare. Kuanguka na msare ni kule kuzirai, walizirai. Sasa nikaletewa hapo ofisini, nilipoletewa hapo ofisini wakawa wamezirai, ikanilazimu sasa nipige simu kwa Deputy County Commissioner. Deputy County Commissioner wakati huo alikuwa analetewa chakula cha msaada katika county. Alibeba magunia 10 ya mchele pamoja na magunia 5 ya maharage kuja kutusaidia.
Katika shule hii ya Paziani idadi ya wanafunzi ilishuka kutoka 1290 hadi 825, madarasa yakishuhudia upungufu mkubwa ya wanafunzi.
Usubuhi wakiamka wanatembea kilomita 10, 12, 15 wakitafuta maji. Sasa hiyo inawaathiri na mpango mzima wa masomo. Na hii ikiendelea namna hii, basi watoto wengi watakuwa hawawezi tena kupata ile elimu.
Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, zaidi ya watoto milioni 3.5 wamo katika hatari ya kuacha shule kufuatia ukame uliokita mizizi Afrika. Shirika la UNICEF likitaja milioni 3.6 ya watoto nchini Kenya, Somalia na Ethiopia kuwa katika hatari ya kusitisha masomo yao kwa kulazimika kukimu mahitaji yanayosababishwa na ukame. Out of School Children Initiative wameonyesha watoto milioni 1.13 kati ya umri wa miaka 6 hadi 13 wameacha shule kutokana na ukame. Miradi ya lishe shuleni ilileta nafuu si haba na kutoa fursa kwa watoto ambao familia zao hazijiwezi kuhudhuria shule na kupata mlo shuleni, lakini sasa haupo tena. Wamekuwa mzigo kwa familia zao.
Watoto wengi walikuwa wanathibitiwa katika mashule kwa sababu anajua akienda shule anapata chakula. Sasa kile chakula shule pia hakuna. Hiyo pia imezidi kuchangia hali ya kuwa watoto hawaendi shule.
Feeding program ambayo ilikuwako ilikuwa ni ile ya World Food Health Organization, ilikuwako hiyo ya World Food Organization. Hiyo mradi uliendelea na baadaye ukaacha. Wakaja wakaleta msaada mwingine wa homegrown. Homegrown wanatuletea pesa alafu shule inanunua. Hiyo nayo ikaja ikaacha.
Hivi sasa Hali hii imelemaza fikra na kufanya wanafunzi kushindwa kufanya vizuri katika mitihani yao.
Mwaka jana nilikuwa na wanafunzi ambao wangalipata 400 na, lakini hivi mtoto wangu wa kwanza anapata 325, ambayo hiyo tayari inaniambia kwamba sitafanya vizuri.
Kulingana na hali ya vile kuko, naona vijana wengi huku ndio wamechukuliwa kama pia kutafutia zile familia zao, so they were forced to drop. Yani hata ile attendance yao iko irregular, it's not, haiko consistent.
Ikiwa itaendelea namna hii, watoto wasiende shule, hatari ni kwamba wataingilia mambo ya utovu wa nidhamu na kutakuwa na ukosefu wa usalama.
Katika pitapita zetu ndani ya vitongoji vya kaunti hii ya Kilifi, tulikutana na wanafunzi wakichota maji, wengine wakitembea zaidi ya kilomita 10 kusaka maji, maji ambayo hata yakipatikana yanadhihirisha uchafu, hatari kwa afya iko bayana. Hii ndo taswira halisi ya maji yanayotegemewa sio tu na wakazi bali hata mifugo eneo hili. Na licha ya kwamba wakazi wanahofia mkurupuko wa maradhi, hawana budi, kwani maji haya ndiyo uhai wao.
Maradhi yako, tushapatwa na maradhi. Si hata vile venye nazungumza unasikia sauti yangu. Nina homa ambalo ni halitoki sasa, sijui kama linasababishwa na haya maji ama ni nini. Na mara kwa mara watoto wanalalamika tumbo zinauma.
Hakuna maji. Unapata mwanafunzi anakuja class asubuhi, ile time ya kufika maybe anafika kama saa 2 hivi, ukimuuliza nakwambia nimerauka, nimeenda kutafutana na maji.
Mabwawa ya mchanga yamekuwa suluhu bunifu inayozisaidia kaunti nyingi zilizo katika maeneo ya nusu jangwa nchini. Na hapa wanawake nao hurauka kuchimba vishimo vya maji, tope likikithiri, lakini kwa kuwa lisilobudi hubidi, bora yafike tumboni.
Inatusaidia kuosha vyombo, kusaidia pia mifugo kukunywa, na shughuli zingine.
Kwa kuwa wakazi wengi kaunti ya Kilifi wanategemea ukataji miti kukimu mahitaji ya familia zao, hali hiyo imechangia pakubwa kukosekana kwa mvua, na hivyo serikali ya kaunti hiyo imekuja na hatua za kusitisha vitendo hivyo ili kukabiliana na janga la ukame.
Tuliona malori mengi ambayo tunaambiwa yametoka Nairobi yanabeba makaa katika sehemu hizo. Tumesema baadhi ya hatua ambazo tutachukua hivi karibuni ni kupitia polisi, kaunti ya Kilifi, KWS na walinda misitu, kwamba tutakuwa na mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba malori ama wale wanabeba hivyo vifaa wanachukuliwa hatua kali.
The immediate recruitment of an additional 2,700 forest rangers and 600 forest officers to augment our interventions in this sector.
Aidha, serikali ya kaunti na ile ya kitaifa imeweka mikakati ya kukabiliana na janga la ukame pamoja na kuongeza idadi ya miti hadi 30% ifikapo mwaka 2032.
Ukataji miti ama utengenezaji wa makaa umechangia mahali pakubwa kuwa na kiangazi. Kizungu hii wanasema ni global change. Imekuja, na mimi ninawasihi Mwenyezi Mungu atakapotubariki na mvua tuweze kupanda miti mingi zaidi.
To achieve this target, simple calculation shows that every Kenyan need to grow at least 300 trees, the 50 million of us. We will be able to grow 15 billion trees.
Mashirika mbalimbali yamehimizwa kujitokeza kusaidia ujenzi wa mabwawa ya mchanga na kutoa pampu za maji.
Tunajaribu kupeleka pia maji, lakini hii si suluhu. Suluhu ni kutafuta njia ya kuchimba visima na kujenga mabawa ya maji. Wakati mvua inanyesha tuweze kukusanya maji mingi ili watu waweze kutumia maji kwa hata unyunyizaji wa mashamba na pia kwa mifugo na wananchi.
Serikali ya kitaifa na kaunti inasambaza maji katika mashule 66 na vituo vya afya ambavyo wananchi wanaweza pata nafasi ya kwenda kuchukua maji.
Serikali kuu tayari imeanza kusambaza chakula cha msaada kwa familia zaidi ya 72,000 ambazo zinahitaji chakula na maji kwa dharura katika kaunti hii ya Kilifi.
Projections yetu ni kwamba ikifika mwisho wa Disemba tutakuwa na zaidi ya watu 145,000 ambao watahitaji msaada ikiwa tutakuwa na mvua ambayo itaingia katika hii kaunti.
Kwa mantiki hiyo, taifa litalazimika kujikwamua kutoka kwa baa la njaa kwa kuweka kipaumbele juhudi zinazokuza uchumi bila kuchafua mazingira na kuwezesha kustahimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile ukame, vinginevyo elimu imashakani. Fatma Bugu, NTV, makala ya Somo la Njaa.